Na naomba hii iwe salamu mahususi kwa ndugu zetu wa upinzani. Salamu mahususi kwa nani? Ndugu zetu wamwache rais wetu afanye kazi. Wameona mwelekeo wa Rais Samia ni mzuri, mwendo wa Rais Samia ni mzuri, kwamba huyu mama ni jasiri, anajiamini, vitu vyote kafanya, hoja zao zote kazipangua, hakamatiki. Sasa wanafanya nini? Wanaanza kuibua ajenda, na hizi ajenda tusipokuwa makini itatupeleka pabaya kama nchi. Na nashukuru hapa niko naongea na vijana wenzangu. Lazima vijana wenzangu tulibebe hili kwa mikono yetu yote miwili na kwa utashi wetu wote. Na naomba leo hii tutoe msimamo kama vijana, lakini wote tulioko kwenye viwanja hivi tutoe msimamo wa kukataa na tuseme tukatae. Vijana wote na kina mama tuseme tukatae. Tukatae viongozi wanaotaka kutugawa kwa misingi ya dini, makabila na ukanda. Tanzania ni moja na rais wetu ni Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wenzangu tukatae. Wakina mama tukatae. Tukatae viongozi wanaochochea uvunjifu wa umoja na mshikamano wa nchi yetu ambao umetengenezwa kwa gharama kubwa sana na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini Sheikh Abeid Aman Karume. Jamani, nasema hivi, tukatae. Tufanyaje? Tukatae. Umoja wetu, amani yetu na muungano wetu, hivi ndio vitu ambavyo vinatufanya sisi tunakuwa Watanzania. Tumeweza kuondokana na swala la ukabila na udini kwa miaka 60 sasa hivi. Narudia, tupinge na tukatae yoyote anayetaka kutubagua au kututenga kwa ukanda au muungano wetu. Tunafanyaje vijana? Tunafanyaje? Wakina mama tunafanyaje? Na sisi kwenye kongamano tulilofanya la muungano kule visiwani Zanzibar, tulitoa maazimio. Na kwenye maazimio yetu tulisema sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya vijana wote, tutalinda muungano kwa gharama yoyote ile. Vijana, tukatae viongozi wanaotaka kuligawa taifa hili, wanaoleta lugha za uchochezi, wanaotaka kumdogesha Rais Samia Suluhu Hassan. Tuwakatae. Na mkawape salamu, tunawakataa. Kama wanavurugana huko, manake moto unawaka huko, uishie huko huko. Uishie wapi? Huko huko. Wasitake kutuharibia Tanzania. Wasitake kutuharibia Tanzania. Lakini wakina mama na mabinti mpo? Tukatae kiongozi yoyote anayetumia lugha za kutaka kuonesha mwanamke ni dhaifu, hawezi uongozi. Tunafanyaje? Kwa sababu kuna viongozi wanajaribu kutumia lugha fulani hivi, kwa lugha za Wazaramo wanasema kidogo wanakuwa sexist. Ukiwasikiza vizuri utajua wanakoelekea. Sasa kama wao na vyama vyao vimeshindwa kuwawezesha wanawake kushika nafasi za juu, sio shida zetu. CCM hatuna historia hiyo. CCM tuna historia ya kumweka rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama mitano mitano, nani kama mama?